Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hivi karibuni imesitisha kwa muda leseni ya maudhui ya mtandao ya gazeti la Mwananchi ikidaiwa kuchapisha maudhui yanayoleta tafsiri hasi kwa taifa letu Tanzania lililopo Afrika Mashariki. Hatua ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ya kusimamisha kwa muda leseni ya kampuni ya habari ya Mwananchi Communications Limited MCL imeibua maswali mengi hata akilini mwa Mwanakwetu. Na jambo hili kusababisha Mwanakwetu kusoma karibu taarifa zote kutoka vyombo vya kitaifa na vyombo vya kimataifa juu ya tukio hilo.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Mwanakwetu si mdau wa mtandao wa Mwananchi, akajiuliza kilichowekwa humo mtandaoni kilikuwa ni nini? Alipokwenda mtandao husika hakuona kitu, lakini majibu yalipatikana katika mtandao maarufu unaofahamika kama Chanzo, ukawa chanzo muhimu kwa Mwanakwetu kutambua kulikoni. Mtandao wa Chanzo ulimweleza Mwanakwetu yafuatayo. Oktoba mosi 2024, Mwananchi Communications Limited ilichapisha maudhui mjongeo na sauti, yani audio visual content, kwenye mtandao yake ya kijamii. Maudhui yaliyozuiwa kwa mujibu wa kanuni ya 16 ya kanuni ya maudhui mtandaoni zilizorejewa hapo juu. Aidha, maudhui haya yameleta tafsiri hasi kwa taifa, jambo ambalo linaathiri na kuharibu umoja, amani na mshikamano wa kitaifa, imeeleza taarifa rasmi ya TCRA kuhusu adhabu hiyo.
You can sing and dance and love and feel Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Adhabu hiyo imetolewa ikiwa ni siku moja toka gazeti la The Citizen kufuta video yake iliyotumia katuni kutoa ujumbe kuhusu matukio ya utekaji wa watu kupotea nchini Tanzania. The Citizen ilieleza kuwa iliamua kufuta video hiyo kutokana na kutafsiriwa isivyo sahihi. Video hiyo ilionyesha katuni ya mtu mwenye mfanano na Rais Samia akiwa amekaa mbele ya runinga yake. Mtu huyu kila alipokuwa akibadili runinga yake, video zilizokuwa zikionyesha zilihusu matukio ya utekaji na watu kupotea. Video hiyo inaonekana kulandana na matukio halisi katika jamii. Moja ya wahusika walioonekana ni katuni inayofanana na Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa aliyetekwa na kunusurika kuuawa mnamo Juni 2024. Katika video hiyo, maneno ambayo Mwakabela alitumia kwenye moja mahojiano yalitumika pia.
MJ Production, obey. TOT kama mazimu. Achimenengule mashine kubwa. Mambo ya sayansi na teknolojia. Tunakoboa na kusaga. Wow, tekea. Mwenye kwenu kwa heri yo.
Kwaheri, kwaheri nakutakia maisha mema. Kwaheri, kwaheri narudi kwetu nyumbani leo. Kwaheri, kwaheri nimeshachoshwa na masimango mie mwana masikini yo.
Tima Rendi wanavingunguti. Mwenye kwenu kwa heri yo.
Kwaheri, kwaheri nakutakia maisha mema. Kwaheri, kwaheri narudi kwetu nyumbani leo. Kwaheri, kwaheri nimeshachoshwa na masimango Mwisho wetu sote tunarudi kwa udongo, kwa udongo. Kwanza jiulize umetokea wapi wewe, ukipata jibu sawazisha kwa pole pole. Dunia ya Mola sio kwenda nayo kwa mapepeo. Mwisho wetu sote tunarudi kwa udongo, kwa udongo.
MwAnA kWeTu alikuwa na maswali mengi dhidi ya TCRA na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Tanzania. Je, kina nani waliofikia maamuzi haya? Je, uwezo wao kihabari katika kupambanua maudhui ni wa kiwango gani? Je, wana wasifu upi katika masuala ya kihabari? Je, ni kweli waliofanya maamuzi haya walikuwa na nia njema kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, kipi kilipaswa kufanywa kama TCRA walidhani maudhui haya yalikuwa na shida?
Sheba Juma mwana Kibangu. Sikia mashine kubwa tunakoboa na kusaga. Mchimba kisima yoyo, nambari wani mchimba kisima, vile vile mchimba kisima, mchimba kisima mama. Thabiti mtoto wa Ilala, wapi mama hawa?
Kwa hakika msikilizaji wangu, kabla sijaanza kuyajibu maswali haya, nieleze dhana moja mbaya ambayo baadhi ya Watanzania hasa wenye taaluma zao na vinafasi wanadhani viongozi huwa hawakosei, na hata mtu akitoa mapendekezo dhidi ya mambo yanayofanyika mtu huyo huonekana ni mbaya. Lakini viongozi hao wakimaliza muda wao, hawa hawa waliokuwa wamekaa kimya na kuwakingia kifua, waliokuwa wanawakingia kifua wanabadilisha gia angani na kuwananga viongozi hao na wengine hata hadharani. Kwa hakika viongozi wakubwa huwa wanakosea sana, na ndio maana kunaibuka hoja ya kinga kwa makosa walioyafanya wakiwa madarakani. Sasa naomba msikilizaji wangu nikusimulie kisa hiki. Kuna wakati Rais Samia Suluhu Hassan alifanya utenguzi wa Mheshimiwa Paul Ngekulu Binafsi ninamfahamu Mheshimiwa Gekul namna alivyo mwema. Nilitayarisha makala nyingi na kuzisambaza katika vyombo mbalimbali vya habari na katika makundi ya WhatsApp na makundi mengine ya mitandao ya kijamii. Katika kundi mojawapo la WhatsApp la wanahabari wa Tanzania, makala yangu yenye kichwa cha utenguzi wa Gekul umeharakishwa. Kundi lile lenye wanahabari wakubwa wakubwa wakaifuta. Nikauliza kwenye kundi hilo, kwa nini mmefuta? Ninyi si mpo kwenye vyombo vya habari vya Tanzania? Mnatakiwa kusimamia uhuru wa kutoa maoni. Jamaa mmoja kiongozi akajibu, wewe unamkosoa mama. Nikamjibu, huyu si mama yetu, tunamueleza yale tunayoyajua. Binafsi ikarejesha ile makala, jamaa hao wakaifuta kwa mara ya pili, alafu wakajitoa katika kundi lile. Yako mambo mengi yalifuata baada ya hilo ambayo sio simulizi ya siku ya leo, msikilizaji wangu.
Shabatume. Okula mbakishie baba kula. Kula shie baba kula. Okula mbakishie baba kula. Ekula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula.
Msikilizaji wangu, nije hasa sasa kujibu maswali yangu yale ya awali, na kwa hakika MwAnA kWeTu hana haja ya kuyajibu haya maswali matatu ya mwanzo kubwa. Waliofanya maamuzi TCRA wajitathmini wenyewe mioyoni mwao. Je, kina nani walifanya maamuzi haya? Je, uwezo wao kihabari katika kupambanua maudhui ni wa kiwango gani? Je, wana wasifu upi katika masuala ya kihabari? Haya maswali msikilizaji wangu unasema siyajibu, wao wenyewe wajitafakari. Je, waliofanya hivyo hawaoni kuwa habari hiyo sasa imesambaa zaidi na kukipa heshima kubwa chombo husika? Jamani, tujifunze kupiga hesabu za magazi juto. Taaluma ya habari pia ni sanaa. Kanuni na sheria zinadhoofisha tasnia hii. Kwa wanasheria wasituyumbishe katika tasnia yetu. Wanahabari sio tu kwamba tupo mahakamani. Hii ni tasnia ambapo mtu anaweza kutumia ubunifu wote kuelezea jambo. Sasa msikilizaji wangu, niajibu maswali yangu ya mwisho. Je, ni kweli waliofanya maamuzi haya walikuwa na nia njema kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Je, kipi kilipaswa kufanywa kama TCRA walidhani maudhui haya yalikuwa na shida? Waliofanya maamuzi haya wamekosea sana, na pia hata nia yao njema kwa jamhuri inakuwa mbaya, maana walichokifanya ni sawa na kumwagia mafuta ya taa katika moto unaowaka. Maana swala la utekaji limegonga vichwa ndani ya bunge, yapo mashauri yaliyopelekwa mahakamani, na kwa baadhi ya watu kuwataja tu watu wasiojulikana kwa majina yao. Nayo serikali imesema hadhara, mathalan utekaji na mauaji ya Ali Mohamed Kibao. Serikali imesema kabisa kwamba jambo hili lichunguzwe na polisi wapeleke ripoti kwa mama. Kitendo cha TCRA kufungia mwananchi kunaibua hoja zile za watu wasiojulikana kama kuwaficha, kuwagubika badala ya kuwagubua. Na ndio kazi iliyofanywa na mwananchi, ilikuwa inawagubua wale watu wasiojulikana, lakini kukumbusha mamlaka kufanyia kazi jambo hili. Huku kandoni, mtandao ya simu ile ya Tigo inalalamikiwa swala la Tundu Lissu, na ile la Vodacom inalalamikiwa swala la Eric Kabendera kukamatwa. Swali ni je, TCRA ni kiranja wa haya? Je, TCRA inayo mamlaka ya kutupoka ibara yetu ya 18 ya katiba?
Simba na nguruma. Simba Simba na unguruma ehe.
Na dunia nzima mapendo ya Mungu.
Yo, one time for the mic, yo. Yohana MIC, yo, TOT number one.
Kinachopaswa kufanywa na TCRA na hata wizara ya husika, walipaswa kutayarisha kibonzo chenye kukosoa kilichofanywa na Mwananchi, na wao wangeeleza huo wanaodhani ni ukweli, ambapo ungejenga umoja wa kitaifa. TCRA wanao maafisa habari, wangefanya kazi hiyo. Basi hata kama wanashindwa kibonzo, waje na makala, waje na uchambuzi, na hata waje na taarifa kwa umma inayoelezea, na sio kukimbilia kwenye kanuni na sheria alafu kufungia chombo. Maana hata hizo kanuni na sheria za TCRA ni mali ya Watanzania, zilinde maslahi ya walio wengi. Katika uhuru wa kutoa maoni, wapo wanaoweza kuandika, wapo wanaweza kutunga nyimbo, wapo wanaweza kutunga kitabu, wapo wanaweza kutunga mashairi, wapo wanaweza kuandika barua za wasomaji, wapo wanaoweza kutumia mabalagha na wapo wanaweza kusema hadharani. Msikilizaji wangu, unaweza kuuliza mabalagha ni nini? Mabalagha ni kitendo cha kuzungumza mtu kwa kutumia lugha ya kusifia, lakini kumbe katika zile sifa hasemei sifa, bali anatumia kebei.
Simba na unguruma nchini Tanzania. Simba na unguruma nchini Tanzania. Simba na unguruma nchini Tanzania.
Na mtu anapotumia mabalagha ni ngumu sana hata kumpeleka mahakamani kumshtaki, kwa sababu unaonekana anasifia, lakini kumbe hadhira kule inajua kwamba huyu jamaa ana dhihaki. Kwa hakika Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe ukimtazama kama ni mvumilivu hivi. Kwa nani TCRA, jifunzeni kwa huyu rais wetu na kuweni wavumilivu. Hii ni nchi ya watu wengi. Wizara ya Habari, kama mnaona kuna jambo limewagawa Watanzania, tumieni TSN, tumieni TBC na hata Habari Maelezo. Wajibu hoja kwa kutumia mbinu iliyotumiwa, kama iwe ni kibonzo, iwe makala jongefu na kadhalika. Muulizeni huyu naibu katibu mkuu wenu Nicholas Mkapa, ni mtu mzuri sana, anaifahamu hii wizara vizuri sana. Huyu ni mwenyeji sana hapo Habari Maelezo, hata wizara nzima. Hata MwAnA kWeTu pale Habari Maelezo huwa ninakwenda pale kujifunza mambo mazuri ya hawa vijana. Hawa vijana wana uwezo, tuwatumie kujibu hoja. Tusitumie makanuni na masheria. Kanuni na sheria ukiiweka kwenye kabati pale haiwezi kuinuka kuja kutetea jambo. Imekaa tu pale. Kwa tusikimbilie kanuni na sheria. Tutumie watu tulionao na ujuzi wao kujibu hoja. Hilo litakuwa jambo zuri, na sio kuvifungia vyombo vya habari kwa sababu wawekezaji wameweka pesa zao kwa mujibu wa katiba.
Mtoto wangu nyie, mimi babu yenu, sina nguvu tena ya kuwa simba. Simba ni mkali, alikuwa baba.
Na kwa mujibu wa katiba hawa jamaa wanaisaidia serikali, maana kuhabarisha umma ni jukumu la serikali kikatiba. Rejea msikilizaji wangu, haki ya uhuru wa mawazo, uhuru wa maoni na sheria ile ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 6 zinabebwa na ibara ya 18 1 na 2 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inasema bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Kipengele kile cha pili kinasema kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi, pia juu ya masuala muhimu ya jamii. Kwa hakika swala la utekaji pili hili ni jambo muhimu ambalo ndiyo habari ya mjini, ndiyo habari ya Tanzania kwa sasa.
Halo, kila kibaka na polisi wake.
Mke na bibi yake. Kariakoo na Gongo la Mbali, wapi moto?
Msikilizaji wangu, natambua baadhi yetu pengine mna umri mdogo. Wakati wa marehemu Rais Benjamin Mkapa, wakati anatuongoza, huo huo wakati huo Mwananchi hao ndio walikuwa wanaanza kazi hapa nchini Tanzania wakitokea Kenya. Kuliibuka hoja ya vyombo binafsi vya habari vipewe ruzuku, maana vinafanya kazi ya serikali kwa mujibu wa katiba ibara ile ya 18(2) kama nilivyotaja. Katika hili marehemu Reginald Mengi alizungumza vizuri sana, lakini jambo hili likaenda likagonga mwamba. Sasa tujiulize, mtu kaweka pesa yake, tunafungia chombo. Hilo TCRA alikubaliki. Nani atalipa hiyo mishahara ya hao jamaa katika mwezi huu? Kwa wale wote wanaofanya ile digital watakuwa hawana kazi. Jamani, serikali yenu imetufungia kwa mshahara hatutoi tena. Wataenda mahakamani, wao watumishi watabidi wawe wapole, tuwakae zao kimya, watapigwa wale mwezi mmoja hamna kitu, wakija mwezi unaoendelea ndio wataendelea na kazi na ndio watalipa. Sasa huu ni kuwanyanyasa, tunajinyanyasa sisi wenyewe. Mwekezaji kaja, tukae naye vizuri, kama kuna hoja tunazungumza naye. Tunaeleza, jamani, mngefanya hivi, mngefanya hivi, tunaelekea kwenye uchaguzi, mnamharibia mama hivi na hivi, watu wanakuwa wanaelewa. Kwa hakika msikilizaji wangu, na hata ukitazama hii Mwananchi Digitali vizuri, habari zake nyingi ni za serikali. Kwa maoni ya MwAnA kWeTu, anaona hawakupaswa kufungiwa, bali Wizara ya Habari na Mawasiliano itimize wajibu wake.
Baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama, akaua kaka, akaua dada. Kula mbakishie baba kula, kula mbakishie baba kula, kula mbakishie baba kula, kula mbakishie baba kula. Labika Sange, Yelo Masai, Ruben nambari moko.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu habari na mawasiliano, timizeni wajibu wenu. Mtumieni sana huyu Nicholas Mkapa huyu. Huyu anafahamu vizuri sana kwa sababu yuko pale miaka mingi sana. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.